Usiku wa April 28 mwaka wa 2023 uliibua hisia nzito kwa wapenzi wa idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikiwa ni baada ya sauti hii ya mamlaka kusikika hewani ikisema.
Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na leo ni siku yangu ya mwisho kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili.
Maswali yakawa ni mengi, wengi wakitaka kujua uamuzi wa Salim kuondoka idhaa ya Kiswahili ya BBC baada ya utumishi wa miaka 20 umetokana na nini?
Kwa nimeshachoka na niko tayari kurudi nyumbani.
Salim anasema haya hayakuwa maamuzi ya siku moja kutaka kuondoka BBC, kwani mwaka 2017 kwa mara ya kwanza aliwasilisha maombi ya kutaka kuondoka, lakini yaligonga mwamba.
Ni jambo ambalo nimelifikiria kwa muda mrefu na ni jambo ambalo nilikuwa nataka kuondoka muda mrefu kabla ya mwaka huu. Kwa hiyo maombi yangu ya kuondoka ya kwanza kabisa niliwasilisha mwaka 2017.
Ni miezi 4 hivi sasa tangu Salim Kikeke kuwasili hapa nchini Tanzania, na wengi wakitaka kujua, je, atarudi kwenye maisha ya kuajiriwa kama mtangazaji kwenye mojawapo ya chombo cha habari hapa nyumbani?
Naogopa sana kuajiriwa. Naogopa sana kuajiriwa.
Ile inawezekana.
Inawezekana.
Kutoboa kwa Salim nje ya mipaka ya Tanzania ni ndoto na shauku ya kila kijana hivi sasa, lakini Salim anazo tamu na chungu za kufanya kazi nje ya nchi.
Kusema kuna hakikisho la maisha bora Ulaya, hiyo si kweli kabisa. Maisha ya Ulaya na Marekani yanaweza kuwa maisha ya upweke sana.
Pengine Salim asingekuwa mwandishi wa habari, angefanya kazi gani?
Mimi nafikiri ningekuwa napiga hip hop.
Ikiwa ni baada ya miaka 20 ya utumishi wake kama mtangazaji wa redio, mhariri na kinara wa matangazo ya Dira ya Dunia, kutana na Salim Kikeke kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Salim, heshima yako kaka.
Naam. Nashukuru sana.
Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Una muda gani sasa hivi toka umerejea?
Nimekuja mwezi wa 7 nafikiri. Nimekuja mwezi wa 7, kwa hiyo mpaka sasa hivi kama miezi 4 hivi.
Uamuzi wako wa kutangaza kwamba unaondoka BBC kwa ridhaa yako baada ya utumishi wa miaka 20 ulioshtua watu wengi sana, hususan bado ni kijana.
Ndio.
Nini kilitokea?
Kikubwa ni kuwa nilikuwa nimeshachoka maisha ya Ulaya na pia mwelekeo pengine wa shirika, kulikuwa na mwelekeo mpya na ambao kwangu mimi niliona kama pengine haunifai. Kwa hiyo nikawa nimechukua uamuzi wa kuomba kuondoka. Inaitwa voluntary redundancy, inaitwa VR. Na kusema kweli si kitu ambacho kimetokea mara moja tu. Ni jambo ambalo nimelifikiria kwa muda mrefu na ni jambo ambalo nilikuwa nataka kuondoka muda mrefu kabla ya mwaka huu. Kwa hiyo maombi yangu ya kuondoka ya kwanza kabisa niliwasilisha mwaka 2017. Nilikuwa nimeshachoka na nilikuwa tayari kurudi nyumbani. Halafu hayakukubaliwa kwa sababu sikutaka tu niache kazi. Nilitaka niondoke kukiwa hakuna mvutano wowote.
Mvutano
Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndo unaomba kitu kinaitwa voluntary redundancy, kuacha kazi kwa hiari, alafu inatakiwa ukubaliwe. Kwa hiyo 2017 sikukubaliwa, 2019 sikukubaliwa, lakini kwa bahati nzuri ilipofika mwaka 2022 katikati, nikaambiwa na bosi wangu kwamba pengine ombi langu linaweza likakubaliwa, nifanye maombi. Kwa hiyo nikafanya maombi na nakumbuka majibu yangu yalitoka kabla ya kombe la dunia la Qatar. Kwa hiyo nikaambiwa ombi lako limekubaliwa, na lakini kabla hujaondoka tunaomba utufanyie kombe la dunia.
World Cup.
Kwa hiyo wakati nakwenda World Cup nilikuwa najua kabisa kwamba naondoka, na awali ilikuwa niondoke Disemba 31.
Lakini nikaomba nisalie kidogo mpaka mwezi wa 3 mwishoni. Alafu ilivyokaribia wakaniomba tena nikae mpaka mwezi wa 4 mwishoni. Na ilipofika wakati ule nikasema sasa naomba niondoke, kwa sababu na mimi nilikuwa nimeshajipanga kabisa kuondoka. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Wengi wanaamini au kwa maisha ya kawaida ya Kiafrika Tanzania huwezi kuacha kazi pasipokuwa na kazi. Wanasema acha kazi uone kazi kupata kazi. Ilikuchukua muda gani kufanya maamuzi ya kuacha kazi sehemu ambayo umekaa kwa zaidi ya miaka 20?
Ilichukua muda mrefu sana. Ni kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria tangu mwaka 2014. Na kiuhalisia kabisa nadhani kabla hatujaanzisha kipindi cha TV, wakati nafanya bado matangazo ya radio, nakumbuka 2009, 2010 tayari nilikuwa nimeshaanza kuhisi kwamba nimechoka kufanya kitu ambacho nakifanya, kwa sababu unaingia kwenye maisha ya Waingereza wanasema routine, yani maisha yako yanakuwa kwenye mzunguko ule ule kila siku. Na kwangu mimi kidogo nikiingia kwenye hali kama hiyo, na kuwa napata tabu kidogo, kwa sababu najikuta nafanya kitu kile kile kila siku, pamoja na kuwa habari zinabadilika, lakini ule mzunguko tu wa maisha unakuwa unanikamata. Kwa hiyo nakumbuka 2010, 2011 tayari nikawa nimeshaanza kuangalia nataka niende wapi, lakini bahati nzuri 2011 ndo ikaja huu mradi wa kuanzisha TV, na nilivyouona kusema kweli, kwa sababu nikaona ni kitu kipya na nikafanya katika kiwango tofauti, ndo nikaamua nisalie nione tutafika wapi. Kwa hiyo 2011, 2012 August ndo tulianzisha kipindi cha Dira ya Dunia, kipindi cha Kiswahili. Lakini ilipofika 2014 tayari nikawa nimeshaanza kuona kwamba nimeshakaa sana Uingereza. Lakini nikaendelea kusalia hapo hapo kwa sababu 2016 mtoto wangu wa pili alizaliwa. Kwa hiyo 16 kidogo ikawa ni maisha tofauti kwangu, lakini 17 iliyoingia tu 2017 tayari nikawa nasema pengine nianze kujipanga kuondoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelifikiria kwa muda mrefu sana, sio kwamba ni kitu ambacho kimeanza jana ujuzi.
KIKEKE, sasa umekuja Tanzania. Ndoto za vijana wengi wa Afrika na wengine baadhi wakiwepo Tanzania wamekuwa wakiamini Europe na Marekani ndio kila kitu. Ukipata nafasi ya kwenda kule kuishi, wengine wamekuwa hata risk maisha ya kwenda kule, ni kwamba wanatoboa. Wewe unaamua kurudi nyumbani. Ni kitu gani ambacho kwanza kinakurudisha nyumbani, na vipi kwa watu ambao wanaamini kule ndio kuna maisha, wewe unaamua kurudi nyumbani?
Kurudi nyumbani mimi lilikuwepo kwenye ratiba yangu. Wakati naondoka kwenda Uingereza sikuwa nimesema kwamba ndo nitaenda nitokomee huko huko. Nilikuwa najua kabisa kuna siku itafika nitarudi. Na kitu ambacho nilikuwa nikipenda sana kukifanya, nilikuwa nikitamani hata wakati naondoka, ni kwamba nirudi Tanzania nikiwa na nguvu zangu, bado nisirejee nikiwa katika hali ambayo siwezi kufanya kitu chochote. Na moja ya ndoto zangu ni kusaidia taifa langu kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo nilikuwa najua nitarudi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ningerudi tu. Lakini ni kweli hilo swala ambalo umeuliza la vijana wengi kuona kwamba katika mataifa yaliyoendelea kuna maisha mazuri zaidi kuliko maisha tunayoishi hapa. Kimsingi ukitizama ni kweli, kwa sababu ukitizama miundombinu kule imekaa sawa, ukitizama huduma mbalimbali ziko sawa, lakini unavyokwenda katika nchi za kimagharibi unatakiwa uwe na mpango. Usiende tu bila kujua unakwenda kufanya nini, na hilo ndo pengine vijana wengi sana wanalifanya. Na tunaona, na mimi nimefanya taarifa nyingi sana za vijana ambao wanajaribu kuvuka Mediterranean, wakijaribu kutafuta maisha bora Ulaya. Wengi wanapoteza maisha pale, ni kitu cha kusikitisha sana. Lakini swala kubwa ni kwamba wanapofika Ulaya wanakuwa wanafanya nini? Unaona, hakuna kazi, mtu anakuwa hana makaratasi ambayo ni vibali vya kuishi. Kwa hiyo ukiwa na bahati unaweza kupata vibarua vya chini chini ambavyo sio rasmi. Kwa hiyo hata mtu anayokupa kazi hakuthamini na anakulipa kiasi kidogo sana, na huna mahali pa kwenda kushtaki.
Kwa hiyo maisha hayawi mepesi, na hata kama mtu amekwenda na akafanikiwa pengine, tunaona watu wengi kabisa, mtu anakutana na watu wanatoka taifa moja, anaenda kusema anatoka taifa lingine ili aweze kupata ile hifadhi ya ukimbizi, unaona. Kwa hiyo inabidi ubadilishe majina, inabidi story yako yote iwe imebadilika. Na hata ukifanikiwa kuingia, wapo wachache wanafanikiwa. Si kwamba kuna watu wanatoboa vizuri kabisa, mtu anaingia anajiendeleza kielimu na kuja anapata kazi nzuri na anakuwa na maisha mazuri. Na pengine hao wachache wanaofanya hivyo ndio wanahamasisha sana watu wengine kuona kwamba ukifika kule unaweza kuwa umetoboa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mtu anaridhika na kiasi gani, unaona. Ukifika unaweza ukapata huduma ya nyumba na ukapata kazi ndogo, ukaridhika, ukawa na nyumba yako ndogo, unaishi, unafanya kazi, kipato cha kawaida na maisha yakaenda. Kwa hiyo ni ile tafsiri ya maisha mtu ambaye anaipata. Lakini kusema kuna hakikisho la maisha bora Ulaya, hiyo si kweli kabisa. Inabidi kwenda kupigana, inabidi kwenda kupambana. Na kuna watu wamekwenda, wamekaa miaka mingi, wanatamani kurudi, lakini hawawezi kurudi kwa njia mbalimbali. Kwanza kurudi utakuta watu pengine aliosoma nao wameshaendelea zaidi kuliko yeye alipofika. Wengine wanashindwa kurudi pengine kwa sababu njia walizoingilia katika hizo nchi zinafanya kuwa vigumu sana kupata makaratasi ya kurudi nayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea, lakini kama nilivyosema, uhakika wa maisha bora utakapofika tu katika nchi zilizoendelea, hakuna hakikisho hilo.
Kwa kijana wa Tanzania ambaye amesoma sasa hivi yuko Tanzania, ambaye ana malengo kwenda kufanya kazi nje, ameomba kazi Tanzania amepata, na ameomba kazi nje amepata, utamshauri achague wapi?
Na hapo siwezi kumshauri mtu achague anapotaka. Kila mtu anakuwa na matamanio yake, unaona. Mimi nakumbuka wakati nasoma nilikuwa natamani sana kwenda kufanya kazi Ulaya, na nafasi ilipotokea nilikuwa na kazi hapa, na nafasi ilipotokea nikaichukua na nimekwenda nikaona maisha ya Ulaya. Kwangu mimi pamoja na huo uzuri wake ambao upo kama nilivyosema, huduma na vitu vingine mbalimbali, lakini mimi kama Mwafrika, kama Mtanzania, kuna vitu ambavyo kusema kweli nimevizoea, nimezaliwa hapa na vitamani, kuanzia chakula ambacho ni chakula fresh, kwa matunda, ile undugu, jamii, maana tunaishi kijamii huku tofauti sana na maisha ya nchi zilizoendelea. Maisha ya Ulaya na Marekani yanaweza kuwa maisha ya upweke sana, kwa sababu kila mtu ana pilika pilika zake, hakuna muda wa kusema ukamsalimie nani ukamsalimie nani. Na upweke unaweza kudhani ni kitu chepesi, lakini kama umekaa kwenye nyumba wiki mbili huja mtu unakutana naye ni mtu unafanya naye kazi tu na hauwezi kuzungumza mambo mengine, inakuwa ngumu sana. Siku hizi bahati nzuri kuna simu na nini na unaweza kupiga, lakini pia kuna tofauti ya saa. Unajua kwa mfano kama mtu yuko Australia labda, kupiga simu huku kule hapa inaweza kuwa kwenye saa 9 mchana au saa 10, kule ni saa 5 za usiku, unaona. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini kwangu mimi nilichoshwa na maisha ya Ulaya, nilichoshwa na upweke, pamoja na kuwa kuna familia, lakini nyumbani huko wewe mke na watoto mmemaliza, unajua hamna mashangazi, hamna wajomba, unajua. Kwa hiyo na outings ndo kama hizo, labda summer holidays mmekwenda Spain au mmeenda France wiki moja na kurudi, unajua. Lakini hapa unaweza ukachomoka tu kwenda kwa mjomba Moshi au kwenda wapi, unajua, na kila kitu kule ni gharama, unajua. Yeah.
Baada ya kutangaza kuondoka, wengi walihusisha nini, kilikuwa wanatarajia watu wengi. Hata mimi nilikuwa nahisi hicho kitu kwamba Salimu atakuja kupata uteuzi serikalini kama alivyopata mwenzake Zuhura Yunus. Ikawa inasemekana unakuja kuwa msemaji wa serikali. Ulizisikia hizo story?
Nilizisikia juu juu.
Zina ukweli kiwango gani?
Zina Hapana, hazina ukweli wowote.
Zina ukweli kwa kiasi gani?
Zingekuwa habari hizo zina ukweli, sasa hizi ningekuwa mfanyakazi wa serikali, sio? Hazina ukweli wowote. Na kusema kweli nashukuru kama watu wanaweza kunipa nyadhifa kama hizo. Hapana, mimi sikuwa na makubaliano yoyote na serikali wakati naacha kazi, na sina makubaliano yoyote na serikali. Kama yatatokea yatatokea baadaye, lakini mimi nilirudi kwa uamuzi wangu mimi mwenyewe, na nilisema kabisa kwamba nitarudi Tanzania, nitakuwa najishughulisha na mambo yangu mimi mwenyewe. Na kikubwa ambacho nilisema nataka kukifanya ni kurejesha katika jamii, na nimekuwa nikijitahidi kufanya hivyo. Nimekuwa nikikutana na wanafunzi mbalimbali, nakutana na waandishi wa habari chipukizi na wengine hata si chipukizi, na tunakaa tunabadilishana mawazo kuona kwamba hii sekta yetu, hii fani yetu, hii tasnia yetu ya uandishi wa habari tunaipeleka wapi. Kwangu mimi ni muhimu sana kwa sababu Tanzania ndo imenisomesha, imenikuza, na mpaka BBC kuniona nilikuwa nafanya kazi Tanzania. Kwa hiyo nahisi kwamba ni wajibu wangu kuweza kuja kurejesha katika taifa langu.
Unavutiwa kufanya kazi serikalini?
Sina uhakika, hilo ni swali gumu sana na sidhani kama jibu lake ninalo. Lakini kama nilivyosema ni kwamba kama kutahitajika sana nisaidie, pengine tutakuwa na mazungumzo na kuona kwamba msaada wangu utakuwa kwa kiasi gani. Lakini kwa sasa nadhani kazi ambazo ninazifanya nazifurahia kwa sababu moja ya vitu ambavyo pia vimenirudisha Afrika ni kwa sababu naishi maisha ya uhuru sana. Kwa maisha ambayo nilikuwa naishi Uingereza, kama nilivyosema, yana yale maisha ya upweke sana, kutoka kazini umerudi nyumbani, nyumbani umeenda kazini, na mara moja moja umetoka. Lakini uzuri hapa na marafiki wengi na ndugu wengi, nikimaliza pilika pilika zangu naweza nikaingia mahali tukakaa tukazungumza na watu tukacheka, na hayo ni kati ya mambo ambayo pengine nilikuwa na tamani sana nilipokuwa Uingereza.
Mabadiliko ya BBC kuhamishia baadhi ya shughuli zake nchini Kenya, kwa maana idhaa ya Kiswahili, yamechochea wewe kuamua kurudi nyumbani?
Pengine ndio kama nilivyosema ni mwelekeo wa shirika, kwa sababu shirika lilileta mabadiliko, na moja ya mabadiliko hayo, kama mnakumbuka miezi kadhaa iliyopita, tuliona BBC ikifunga idhaa kadhaa. Idhaa ya Kisomali ilifungwa, idhaa ya Hausa ilifungwa kabisa. Idhaa za Kiingereza pia shughuli zake zikawa zimepunguzwa. Nadhani idhaa ya Kiswahili unaweza kusema ndio pekee wenye bahati ya kusalia na matangazo yao, na yakawa yamehamishiwa Nairobi na Dar es Salaam. Na nilipewa nafasi ya kuja kufanya, lakini kama nilivyosema, nilikuwa nimeshachoka pia kufanya kazi katika shirika hilo kwa wakati ule. Kwa hiyo na nafasi ambayo, kitu ambacho kinatokea ni kwamba kama ningekuwa sijaomba kuondoka, unapewa nafasi kwamba unataka kuhamia Afrika au unataka kusalia Uingereza. Unaona? Kwa hiyo kama ningetaka ningeweza kusalia Uingereza, na tayari nilikuwa nikifanya kazi na World TV, nafanya kazi online, kwa hiyo ningeweza kuendeleza kwa upande ule kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kama nilivyosema nilikuwa nimetamani sana kurejea, na nafasi ilivyotokea nikasema sitaiacha. Na uzuri ni kwamba pamoja na kuwa nimeondoka, jinsi wanavyofanya kazi na ukitizama bado na mara moja moja nawaandikia BBC, especially online. Kuna stories zikitokea Tanzania, wananiomba kwamba unaweza kutuandikia na waandikia. Kwa hiyo sio kwamba kwa malipo.
Free kwa malipo.
Hapana, kwa malipo. Kwa sababu sasa kitu ambacho nakifanya kinaitwa freelancing. Unafanya wanasema waandishi wa habari wa kujitegemea, I think. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nakifanya sasa hivi.
Uko tayari kuajiriwa siku zijazo?
Naogopa sana kuajiriwa.
Yeah, naogopa sana.
Inawezekana.
Inawezekana. Nadhani nikipata timu ambayo iko makini na timu ambayo pengine inathamini kazi zangu na kuthamini uwezo wangu, nadhani tunaweza tukakaa chini na kujadiliana kuhusiana na swala la ajira. Ndio.
Kwa mtu ambaye atakaye au kampuni au taasisi itakayotaka kufanya kazi na Salim Kikeke kwa maana ya kumwajiri, unahitaji mshahara ambao una range kati ya minimum kiasi gani na maximum kiasi gani?
Siwezi kutaja. Unajua kitu kimoja kwenye kazi zetu hizi, najua maslahi ni kitu muhimu sana. Na nadhani hilo ni jambo ambalo kama tutaamua kulizungumza hapa tunaweza tukalizungumza na tukakaa siku tatu bila kulimaliza, hususan inapokuja kwenye swala la kazi zetu hizi za uandishi wa habari. Kwa hiyo maslahi ni muhimu na mimi siwezi kutaja namba, lakini nadhani kitu cha muhimu kabisa na ni cha msingi kabla ya fedha ni kuheshimu kazi ambayo tunaifanya. Watu wengi wanaona kwamba wewe ni mtangazaji unasimama tu mbele ya kamera na kuzungumza, hiyo kila mtu anaweza kufanya. Sidhani kama ni hivyo. Kwa hiyo kama utakuwa na mtu ambaye anathamini kazi yako, anathamini kipaji chako, anathamini uwezo wako na kukupa ile heshima ambayo unastahili, unaweza kukaa na kumsikiliza, halafu maslahi yakaja yakazungumzwa baadaye, unaona. Lakini kwa sababu watu wengi kama nilivyosema wanatazama fani yetu na kuona kama ni kitu chepesi cha kuzungumza tu kwenye microphone. Na hata wanapokuja kutaka kuwa na mazungumzo na wewe wanakutizama kwa jicho la lisilo la heshima. Na kwangu mimi hiyo naona ni dharau kubwa sana. Na nadhani kila mtu apewe heshima anayostahili.
Kuna ofa zozote ulikuwa umezipata nchini mara baada ya watu kusikia kwamba unarejea nyumbani?
Ofa nilipata ofa kadhaa, na kuna ofa ambayo mpaka nilikaribia kusign mkataba, na nafikiri tutarudi pale pale kwamba tunapokuja kufanya kazi kama hizi, kuheshimu vipaji vya watu na kuheshimu kazi za watu ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo unajua sisi tunajivunia Kiswahili kimataifa. Kiswahili kinakuja na kitu kinaitwa Uswahili. Sasa Uswahili ni utamaduni wetu, lakini kuna vitu vinavyofanywa katika Uswahili ambavyo hatutakiwi kwenda navyo. Mathalan, tumepanga miadi mimi na wewe tukutane saa 4 asubuhi mahala fulani, halafu saa 4 inafika wewe hujafika, halafu unafika saa 5 na unakuja kuonana na mimi na kupitisha kama vile hakijatokea kitu chochote. Hauombi radhi kwa kuchelewa, ulikuwa unajua unachelewa, hata kutoa taarifa ya kunionya kwamba pengine nitachelewa. Sasa huo ndio Uswahili. Sasa inapokuja kwamba unataka kwenda kufanya kazi na mtu na mafanikio yote ambayo mtu amepata na elimu nzuri watu waliopata, lakini kama mambo ya Uswahili yanaingia na yanahusu maisha ya watu katika ngazi kama hiyo, inakuwa ni vigumu sana kuweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo jibu lako ni kuwa nilipata ndio ofa kwenye kampuni kadhaa, na moja wapo ilikuwa ni karibu kabisa ni sign, lakini yakaja mambo ya Kiswahili na nikasema sitoweza kufanya kazi, kwa hiyo sikusign.
Oh. Kikeke, sasa hivi mtu akijiuliza Kikeke anajishughulisha na nini?
Sasa hivi nafanya kazi za hapa na pale.
Kama
Tangu nimekuja nashukuru nimekuwa nikifanya kazi za kusherehesha katika hafla za mashirika hizo wanaita corporate, na nyingi ambazo zinahusisha watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo nadhani Uzoefu wangu pengine na hichi kwa jambo hili kwa waandishi wa habari ambao wanachipukia, ni muhimu sana kujifunza lugha zaidi ya moja katika fani yetu, kwa sababu inakuja kusaidia kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya shughuli kama hizo za mashirika. Na nashukuru, sio mbaya, ni kazi nzuri, na kwa sababu zinahusisha kutangaza. Kwa hiyo najihisi niko nyumbani kwa sababu niko na microphone na nazungumza na watu, audience. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi hizo. Hali kadhalika ndugu yangu Sharif Sharif ambaye ni CEO wa ZIPA, Zanzibar Investment Promotions Agency, aliniomba nifanye naye kazi pia wa Zanzibar. Kwa hiyo niko pale kama mshauri wa masuala ya habari na promotion. Nashukuru sana kwa sababu Sharif alinifuata akasema, Salim, mimi kazi zako nazijua na ningependa sana uje kufanya kazi na sisi. Na ndio hicho kitu ambacho nakisema mimi kwamba mtu akiwa anathamini uwezo wako, unajua hata kama hakulipi, lakini unajua kabisa kwamba unachompatia ni kitu ambacho kina thamani, ile thamani tu ya kazi yako. Na sisemi kwamba sifanyi kazi, nafanya kazi bure ZIPA. Kuna nafanya na mkataba. Kwa hiyo unapewa kazi nafanya na tunakuwa tunamalizana. Kwa hiyo ndio ninachokifanya sasa hivi, na nimeingia vile vile mkataba na MultiChoice, DStv Tanzania, ya kuwa natangaza kipindi cha nusu saa cha michezo ambacho kinaangazia ligi za Ulaya, hususan za Uingereza, La Liga ya Hispania na ya Italy. Lakini vile vile tutakuwa tunazungumzia na soka la kwetu la Afrika hali kadhalika. Kwa hiyo ni kipindi cha nusu saa ambacho kitakuwa kinatoka mara moja kwa wiki. Sio jambo baya. Mimi nimetangaza mpira kwa miaka mingi sana. Kati ya watu waliotangaza soka la kimataifa kwa lugha ya Kiswahili, mimi ni miongoni mwao. Mimi, Charles Hillary, Juma Nkamia nadhani, kati ya watu wa mwanzo kabisa kutangaza mpira kwa lugha ya Kiswahili wa ligi kuu ya England. Halafu vile vile ni miongoni mwa watu wa kwanza pia kutangaza kombe la dunia kwa lugha ya Kiswahili, ukiachilia mbali kombe la mataifa ya Afrika. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, na nimekuwa nikikifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimefurahi kwamba waliweza kunifuata na kuniomba kama tunaweza tukafanya nao kazi katika swala hilo. Na mimi nikaona muda ninao, nikasema na kitu ambacho nakifanya na enjoy. Wanasema ukiwa unafanya kazi unayoipenda huhisi hata kama unaenda kazini. Kwa hiyo ndio ninachokifanya sasa hivi.
Tutarajie kukuona siku za usoni ukiingia kwenye siasa?
Hilo ni swali interesting. Unasemaje kwa Kiswahili? Ni swali ambalo kusema kweli jibu lake sina.
Ila inawezekana.
Kwa sababu sina jibu, inawezekana na inawezekana isiwezekana. Nitakwambia kitu kimoja, mimi nimekulia kwenye nyumba ya kisiasa. Mzee wangu Mzee Kikeke alikuwa Chama cha Mapinduzi, ameshika wadhifa wa katibu msaidizi na katibu wa wilaya na mkoa nadhani. Kwa hiyo amekuwa mwanasiasa, lakini mimi nilikaa mbali kabisa na siasa. Na sina kadi ya wanachama ya chama chochote, ingawa degree niliyofanya ni global politics ambayo inahusiana na siasa na international relations. Kwa hiyo nilikuwa nasoma, nataka kuzifahamu siasa za kimataifa zinafanyaje kazi. Lakini mimi mwenyewe kwa mwanasiasa sijui, unajua sina jibu lake.
Kitu gani ambacho unakipenda kwenye siasa na kitu gani ambacho unakipenda kwenye siasa?
Kukipenda sina uhakika. Nadhani siasa, kitu ambacho nakipenda kuripoti stories za kisiasa. Kitu ambacho kinanifanya na sita, kusema kweli kazi ya wanasiasa, nilikuwa na wanasiasa kadhaa, siwezi kuwataja hapa, juzi nazungumza nao. Wanasema sio mchezo, kwa sababu unajua kitu ambacho unakifanya ni kuzungumza na wananchi, unawapa ahadi, na wakati mwingine ahadi zile zinakuwa zimechelewa na unatakiwa uwe na majibu.
Sasa nadhani pale ndo mimi kidogo pananipa kigugumizi. Kwa hiyo kama nitaweza kupata majibu ya maswali ambayo maswali magumu, pengine naweza nikaangalia katika ukanda huo.
Chama gani ambacho kinakuvutia cha kisiasa nchini?
Siwezi kusema.
Ila kipo.
Nadhani kipo.
Tawala.
Nadhani kipo, sitakujibu.
Kikeke
Mpaka nitakapokuwa tayari.
umefanya kazi ya uandishi wa habari kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na hii ni kazi ambayo ina changamoto nyingi sana.
Ndio.
Wakati mwingine unawagusa watu ambao hawataki kuguswa na wana nguvu. Ni story gani ambayo iliwahi kukuletea matatizo au iliwahi kukupa changamoto kwa kiwango kikubwa?
Kusema kweli sijapata story ambayo imeniletea matatizo makubwa ambayo mpaka ya kuleta wasiwasi, lakini nadhani hapana, nikikaa ya kuleta matatizo kabisa sidhani kama ipo yoyote, kwa sababu unajua uzuri ni kwamba sisi kufanya kazi katika shirika kama lile, na sisi tulikuwa tuna hudumia pengine bara la Afrika na mataifa ambayo kwa Kiswahili ambayo tulikuwa tukiyahudumia, mengi hayana mivutano mikali sana yenye itikadi kali. Kwa mfano pengine labda kiwango cha mataifa kama ya Afghanistan au Iraq wakati ule wa matatizo, kiasi kwamba unaweza ukasema kitu ambacho mpaka ukafikia nafasi ya kutishiwa kuuawa. Lakini ni kawaida kabisa ukifanya story ukaona watu wengi wanakusakama, maana yake au wanakusifia, maana yake kuna kitu unakipatia, na hizo kwangu mimi nadhani zilikuwepo nyingi za kutosha, lakini hakuna ambayo ilinifikisha kiasi cha kunikosesha usingizi pengine.
Tunasema baada ya kuondoka kina Zuhura, wewe, pengine wengi wanasema kwamba hawaoni kama kuna Watanzania wengine wataweza kupata nafasi BBC.
Sidhani kama hakuna kabisa. Na uhakika kuna waandishi na watangazaji wapo ambao wana uwezo wa kufika katika ngazi ya kimataifa. Swali ni kuwa wako tayari kufika katika ngazi hizo. Manake haufiki kule kwa miujiza. Kunahitaji ufanye kazi nyingi sana, kunahitaji ujitume, kunahitaji ujifunze. Kwa hiyo nadhani kuna watu wapo katika kiwango fulani ambapo iwapo wataweza kujiongeza, wanaenda kutoboa kabisa katika anga za kimataifa na pengine kutuzidi hata sisi.
Salim Kikeke kama asingekuwa mwandishi wa habari na mtangazaji, unadhani angekuwa nani?
Mimi nafikiri ningekuwa napiga hip hop. Hapana, sina ningekuwa nani? Ile swali zuri sana. Nadhani ningekuwa kwenye masuala ya burudani. Labda ningekuwa kwenye uandishi wa muziki, au sauti yangu mbaya tu, lakini ningependa sana kuimba, pengine ningekuwa producer. Lakini vinginevyo mkulima.
Nyimbo zako tano za Bongo Flava unazozipenda ni zipi na kwa nini?
Tano mbali sana, lakini wimbo ambao unanigusa sana mara nyingi huwa nikiusikia ni wa ndugu yangu AY Zigo Remix. Nakumbuka nikiwa Kinshasa siku moja usiku napita mtaani nikaisikia inapigwa, kwa ilinipa burudani sana, AY na Chibu. Wimbo wa nani tena, jina limenitoka tena, kaimba na Chibu na wenyewe unaopenda sana, unaitwa Muziki Gani, unakumbuka zamani kidogo?
Nyimbo Nene? Nene ya? Wimbo na Mitego na Diamond.
Nay wa Mitego, yes.
Muziki gani?
Nimemsahau vipi Nay?
Yes, kwa hiyo ukisikiliza pale kuna fasihi, maanake unajua nyimbo nyingi sana zinakuwa hazibebi sana ujumbe ambao unaweza kukaa na kusikiliza na kuelewa na kuona sanaa ikiwa imejitokeza. Nyimbo nyingine gani? Wimbo mwingine ambao nausikiliza sana sasa hivi ni single wa Konde, wimbo mzuri. Nimefikisha ngapi sasa hivi?
3.
Bado 2. Na of course Simba Anthem na Mnyama.
Nyama.
Huu wa tano ni Bongo Flava, lakini haijaimbwa na Watanzania. Kuna wimbo mmoja umeimbwa na Kidum akiwa akimshirikisha Juliana wa zamani kidogo kama unakumbuka. Jina lake ni duet moja nzuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio inakamilisha tano zangu za Bongo Flava.
KIKEKE, goli 5 vipi za mtani?
Zipi?
Na Yanga, hazifungwa na Yanga.
Hata mimi sijui unazungumzia nini mzee.
Simba amefungwa 5 na Yanga.
Hiyo ya wiki iliyopita. Ndio matokeo bwana.
Imekuwa mbali hivyo jamani. Mimi nakumbushaga 2012 mpaka leo.
Unajua bwana, kitu kimoja, soka linapanda na kushuka, na tunafahamu kabisa soka lina matokeo matatu: ushindi, kushindwa pamoja na sare. Lakini moyoni kabisa nikitizama kama mpenda soka, Simba tulikuwa tumezidiwa katika ule mchezo kabisa, na Yanga wanastahili ushindi waliopata. Na hii ni pengine ni Uingereza wanasema ni wake up call ya kukaa na kujitathmini na kuona kwamba klabu inakwenda wapi. Kwa hiyo huwezi kunyoshea mtu kidole na kusema nani anahusika moja kwa moja. Football ni mchezo wa timu, na timu ina kila kitu kuanzia uongozi mpaka wale kit managers. Na tunaona kwamba sio kwamba kitu hiki kinatokea tu Afrika. Tushakuona Arsenal wamefungwa magoli 8 na United, tushaona United wanafungwa magoli 6, na hizi ni timu kubwa, unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea katika football. Nikizungumza kama mshabiki, ni kweli inaumiza. Goli 5 sio mchezo kufungwa na mtani wako. Unajua ingekuwa 2-1 ungeweza kuelewa, lakini inapofika 5 inasumbua kama mshabiki wa soka. Lakini kama mpenda soka ni vitu ambavyo vinatokea.
Simba baadhi wamekuwa wakishinikiza viongozi wao, Murtaza Mangungu mwenyekiti upande wa wanachama na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Salim Abdallah Mweni Try Again, wang'atuke baada ya kipigo hicho.
Mimi nisingependa kuingia katika masuala hayo kabisa. Mimi nakumbuka wakati wa Mo, wakati nilikuwa Uingereza, nilikuwa balozi wa heshima wa Simba Uingereza. Lakini kwa sasa nisingependa kuzungumzia masuala ya uongozi au utawala. Nitasalia kuwa mshabiki kabisa.